Al-Majlisi anasema katika kurasa 519, 519 katika kitabu cha Haqqul Yaqin. Humu ndani anasema wa aqidatuna ay nahnu ashia, na aqida yetu sisi, yani sisi Mashia, anasema hivyo, na aqida yetu sisi Mashia, annana, na kwamba sisi natabarra'u, tunajiepusha mbali, tunajiweka mbali, min al-asnamil arba'a, na masanamu wanne. Aqida yetu sisi tunajiweka mbali na masanamu wanne, Abi Bakri wa Umar wa Uthman wa Muawiya. Tunajiweka mbali na masanamu wanne, Abu Bakari na Umar na Uthman na Muawiya. Hawa masanamu wanne kwa Mashia. Wanisa'il arba, na wanawake wanne kadhalika tunajiepusha nao, hatuwatambui kabisa, tumejivua nao kabisa hao wanawake wanne nao, Aisha wa Hafsa wa Hind wa Umm al-Hakam. Hawa wanawake wanne pia Mashia wanatangaza katika hiki kitabu chao kwamba wamejiepusha nao. Aisha mnamjua, zawjun nabii sallallahu alaihi wasallam, bint man? Abi Bakr as-Siddiq. Hafsa mnamjua, zawjun nabii sallallahu alaihi wasallam. Zawja yani ni zawja, lakini katika lugha ya Kiarabu ni fasaha zaidi kusema zawj kuliko zawja. Zawjun nabii sallallahu alaihi wasallam, mkewe mtume alayhi salatu wasallam. Haya, Hind naye ni Hind bint Utba al-Kinaniya, zawj Muawiya, ni mkewe Muawiya bin Abi Sufyan. Umm al-Hakam ni ukhti yake Muawiya, Umm al-Hakam binti Abi Sufyan radhiyallahu anhum ajma'in. Hawa ni wanne ambao wamejiepusha nao Mashia wote. Wanasema wanal'anuhum, na tunawalani hawa, na tunajilinda, tunajiepusha kadhalika min muhibbihim, na tunajiepusha kadhalika na wale wanaowapenda hawa, wale wanaowapenda hawa kadhalika nasi pia tumejiepusha nao. Wa auliyaihim, na wale ambao ni hawa wamewafanya kwamba ni aulia, pia tumejiepusha nao wote. Wa muhibbihim wa auliyaihim. Wa annahu, na tunaamini ya kwamba akida yetu sisi tunaamini ya kwamba la yaktamilu al-imanu billahi wa rasulihi, haitimii imani ya kumwamini Allah na mtume wake, wal aimma, na maimamu, mpaka hatta au illa ba'da an natabarra'a bi a'da'i hadha ad-din. Haikamiliki imani ya mtu sisi, yani Mashia, haikamiliki imani yetu kumwamini Allah na kumwamini mtume wake na wale maimamu mpaka baada ya kujiepusha mbali na kujiweka mbali na hawa maadui wa dini.